Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakusudia kwa sababu tuna rasilimali za kutosha kujenga miradi ya kimikakati, hasa kutumia rasilimali zilizopo ikiwa ni pamoja na mito Kagera, mto Ruvuma, mto Rufiji, mto Kiwira, maziwa makubwa Victoria, Tanganyika, Ziwa Nyasa na rasilimali nyingine hizo ambazo zipo, lakini pia kuwajengea uwezo na kuwapatia vitendea kazi. Moja ya tukio utakalolifanya siku ya leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao tumekuomba ni pamoja na kuzindua rasmi design manual. Tunategemea katika hili watendaji wetu pasiwe na sababu za msingi za kushindwa kufanya usanifu katika maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi, lakini pia kuchukua maamuzi. Jambo moja ambalo tuliligundua ni kwamba mambo mengi wanasubiri mpaka yatoke headquarter. Kwa hiyo tumetoa maelekezo mahususi kwamba wakayatekeleze katika maeneo yao, na tumeunda design team kila mkoa, na leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu utazindua na tutawakabidhi design manual. Sisi kama wizara peke yetu hatutaweza kujenga miradi na kukamilisha kwa viwango tunavyovihitaji tukiwa peke yetu kwa force account. Tunakiri kwamba tunawahitaji sana wakandarasi, lakini tunawahitaji wakandarasi waadilifu, wakandarasi watakaofanya hizi kazi kwa gharama nafuu, watakaokamilisha miradi kwa muda, lakini na kwa ubora unaostahili. Maeneo matatu tutayazingatia: muda, ubora na gharama za mradi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiaminiwa aminika. Sisi mmetupa imani kubwa sana. Ninachotaka kusema mbele ya mkutano huu, na umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, wahandisi wote wa maji na wadau wote wa maji, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo kama haya hatuwezi tukayavumilia hata kidogo, na ndio maana tumeingia kwenye mageuzi. Leo tunataka ukabidhi kitabu hichi ambacho ni design mahususi kwa ajili ya mikoa na wilaya kwenda kuzitumia ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Leo design hii unakuta unaenda kwenye wilaya moja, lakini gharama ya tenki ni tofauti. Kwa nini? Kama tenki lote lipo kwenye wilaya moja, tenki la lita 200,000, kwa nini gharama zake zitofautiane? Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kukabidhi mwongozo huu utakwenda kutusaidia kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji, na tumeshaanza Mheshimiwa, na hili limeweza kutupelekezea kugundua kwamba hata engineering estimation zinazotolewa na wahandisi sio halisia. Nitakupa mfano Mheshimiwa mgeni rasmi, Matamba Kinyika pale Makete, mradi uliosanifiwa kwa maana engineering estimation kwa ajili ya kupeleka huduma ya maji kwa vijiji 9 ilikuwa bilioni 6.7. Sisi tukasema hapana, lazima tutekeleze kutumia wataalamu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijiji 9 vinapata huduma ya maji kwa bilioni 1.5.
Lakini pia tunajua changamoto ya vitendea kazi hasa vya kisasa, kwa vile magari, kompyuta na vifaa vya kihandisi ambavyo vinapatikana huwa havitoshi, lakini tumeona jitihada za wizara kuhakikisha kwamba vitendea kazi vinapatikana. Lakini tulishatoa magari ya wahandisi wa maji kuhakikisha kwamba kila mhandisi anakuwa na gari, anafanya ziara kuzungukia vijiji, na leo pikipiki ndio zinakuja zinakabidhiwa. Bidhaa zana hizi zitumike vizuri na hasa kwa madhumuni ya kusimamia shughuli za maji hapa nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa jitihada zenu za kusimamia upatikanaji wa mradi wa maji. Leo Watanzania kila mmoja ameanza kuona umuhimu wa kuwa na maji kwa sababu anajua maji yanakuja. Hata pale bungeni wakati wa bajeti hii kelele ni maji, maji, maji. Kwa nini? Kwa sababu tumejitahidi sana kupeleka maji na kila mmoja anaona mbona umepeleka hapa bado hapa. Hiyo ni credibility kwenu watendaji wa Wizara ya Maji.